Wakati mwingine watu husema siasa ni kama mchezo, wengine husema siasa ni akili, ila wengine pia husema siasa ni utumwa, na wapo wanaosema na tunawasikia siasa ni kujitoa. Wewe mtazamaji wetu wa Limo Media, unaamini siasa ni nini? Utaniachia komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Kwenye vyama vya siasa kuna mambo mengi, kuna kuhama chama, kufanya hili na lile, ili mradi ufanye unachoona wewe ni sahihi. Na hapo ndipo utakapogundua ile kauli ya akili kichwani, kwa pale utakapoamua kuwa mwanasiasa. Kwenye chaguzi, mambo mengi huwa yanajitokeza sana na maneno ya kila design, ili mradi tu mgombea aweze kujikubalisha kwa wapiga kura wake ili aweze kuchaguliwa. Swala la kujinadi kwa wapiga kura linapokuwa, basi hutokea mengi. Wengine ndio hutumia kusema yale maendeleo waliyoyafanya na watakaoyafanya, na wengine hutumia pia kujisifu watafanya makubwa na kadhalika. Sometimes kwenye siasa kuna kuwaga na maneno ya utani ama mzaha, kama mwanasiasa wa chama fulani kumsema mwanasiasa wa chama pinzani ili hali atafute kura za kutosha. Mfano, unaweza sikia siku ya uchaguzi wale tunawachapa viboko, siku ya uchaguzi tuhakikishe tunawagaragaza na kadhalika. Hivi karibuni kulikuwa na marudio ya chaguzi ndogo ndogo Tanzania, ambapo pia kule Monduli kwenye jimbo lilokuwaga la mzee wetu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ulifanyika uchaguzi, na matokeo yalitoka yalidai kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kimeshinda kwa kishindo kwa kukipiga chini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa baada ya matokeo tunaweza sema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kamtokea ama kamuibukia au kamshukia mzee Lowassa. Kwani baada ya matokeo Mheshimiwa Paul Makonda aliposti picha ya mzee Lowassa kwenye akaunti yake Instagram anayotumia @BabaKegan na kuandika, eti nimesikia kuwa mzee wetu ameamua kuachana kabisa na siasa. Mheshimiwa Gambo, naomba uhakika wa hizi taarifa kwa sababu wewe upo karibu na Monduli. Posti hii ilishushiwa komenti nyingi, wengine wakiona kama ni utani tu wa kawaida kwa siasa na wengine wakiona kama ni kitendo cha kejeli ama dharau na kadhalika. Anyway, kwenye siasa wapo wanaoamini matambo yapo na yanaruhusiwa. Wewe unasemaje mtazamaji wetu? Niandikie hapa chini na mimi nitaisoma. Tafadhali like na subscribe. Asante. Mimi ni Princess Q Lee 17 wa kila siku kutoka hapa hapa Limo Media.